Ni jambo la msingi sana Watanzania kujua thamani yao. Yawezekana binadamu tulivyo, yawezekana umpendi Samia, Tanzania imekukosea nini? Kwa sababu sio kila mtu unaweza kumlazimisha mtu bwana mpende rais wetu, mpende, kwa sababu anaweza katokea tu mtu mwenda wazimu kichaa akaona kwamba haya Samia umpendi na Tanzania imekukosea nini? Tanzania imekukosea nini? Samia umpendi na Tanzania imekukosea nini? Unaiadhibu Tanzania kwa kulinda amani na utulivu. Unaadhibu Tanzania kwa kuwa Mungu kaipa lile Tanzania lile, kaipa mikono na baraka zote za kulinda amani ya taifa letu. Tumeona hapa Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeona na tulidhani kwamba kuna miradi haitakwisha. Miradi imekwisha, kaenda viral sana. Miradi ilivyokwisha kaanzisha ya kwake, bado inaendelea kwa maslahi ya taifa letu. Tusije tukarudishwa nyuma na watu ambao hawapendi upendo wetu, muungano wetu. Wanaona shida sana kuwa taifa la Tanzania linasifiwa huko nje, kwamba jamani, mkitaka kuwa mfano mzuri ni Tanzania. Hawa hawa leo wanasifia Tanzania kwamba Tanzania ni mfano mzuri wa bara la Afrika, mfano mzuri kabisa wa bara la Afrika. Umoja wetu, mshikamano wetu, hatuna dini, hatuna kabila, sisi wote ni wamoja. Leo wanatokea watu wapuuzi. Lakini nivipongeze hata vyombo vyetu vya usalama, niwapongeze Watanzania wenyewe. Leo mnazungumzia maandamano Dar es Salaam, Biharamulo. Nani anajua mama yule yuko kijijini, mnataka kumpa dhambi tu kwa faida ya watu wachache waloa madaraka, wapuuzi na watu ambao wanaojiona wanaumimi, wanataka wana sifa kusema sisi ndo tunafaa kuwa hapa. Na bahati nzuri, hii ni ukweli kabisa, bahati nzuri mimi nawaambieni, watu wanatumika kutaka kutugawanya. Tusikubali ndugu zangu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.